Okay, asante sana. Yes, na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini pia nimshukuru kwa uhai tulionao na nimshukuru kwa fursa kubwa sana ambayo leo hii tunajivunia, tunatembea kifua mbele, tukiendelea kumshukuru na kurudisha baraka zake zetu kwake. So binafsi kwa siku ya leo niwapongeze wote viongozi ambao wameweza kuandaa hii training, ikianza na uongozi mzima wa Achievers, kwa sababu bila nyie ambao mna maono makubwa, sisi leo hii tusingekuwa kwenye hii call na tusingekuwa tunaishi haya maisha tunayaishi. Kwa hiyo binafsi niseme from my heart na nawapenda sana na nawapongeza sana na pia nawashukuru kwa moyo ambao mnajitoa. Nakumbuka yani namna mnavyojitoa, nikiangalia kuanzia kiongozi Joseph Minja ambaye kila siku saa 7 mchana lazima kae na sisi atufundishe namna ya kufanya, lakini pia nikija kwa kiongozi Goodluck, kiongozi Plotas, Madam Eva ambaye mimi kwangu yule ndo master, mtu ambaye binafsi niseme ni namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtu huyo na kumleta katika maisha yangu, lakini pia nimpongeze kiongozi Edita, kiongozi George na viongozi wote ambao mko mstari wa mbele kupitia ile Achievers ambao mnatusaidia, mnatuelekeza na watu na kitu tunaweza tukafanya ili sasa mwisho wa siku tuweze kufikia katika yale maamuzi na malengo ambayo tuko tunayawaza kila siku. Lakini pia nipende kutoa pongezi kwa viongozi wangu wenzangu ambao natamani niwasikie, lakini ndio hivyo, tuko wengi hapa. Nikianza na kiongozi wa Kings Family, huko kuna viongozi Gabriel, kiongozi Pasco, Madam Lightness, nikija Mwadha ni Konka, nakutana kiongozi Juma, kiongozi Godwin, kiongozi Odilia, watu ambao mimi yani ni kwangu nasema ni baraka kuja katika maisha yangu. Lakini pia kiongozi Darius, kiongozi Saidi Barazangi ni watu ambao mimi nawapongeza sana, na ninachoweza kuambia tupo kwenye mikono salama, tupo kwenye jumuiya salama, na sisi lazima tuhakikishe tunafika katika ile sehemu au ndoto ambapo tunatamani kufika kila mtu. So binafsi niseme kwa siku ya leo jambo la kumshukuru Mungu kwamba nimeweza kupata hii bahati ya kipekee walau kwa dakika chache hizi niweze kuelezea ni namna gani unaweza ukajenga timu kubwa, lakini pia niuonyeshe ni namna gani mfumo wetu unaweza ukafanya kazi na ukakubadilishia maisha. Kama alivyosema kiongozi Goodluck, binafsi niseme namshukuru Mungu kwa sababu gani? Tupo kwenye platform kubwa sana ambayo yamkini leo hii kuna mtu bado hajaona umuhimu wake, yawezekana bado tu hajajua ni thamani gani tunayo au ni kitu gani tunacho mikononi. So binafsi niseme nipende kushukuru kwa hilo, na kwa niaba ya The Champion mimi nitaelezea mambo machache sana na kwa uzoefu ni namna gani ya kuweza kujenga timu, namna gani unaweza ukapata mafanikio kupitia hii fursa, na ni vipi unaweza ukafikia yale malengo yako ambayo umekuwa ukiyatamani kila siku. So viongozi, nitatamani walao muweze kutega sikio vizuri kwa yule ambaye atakuwa sehemu nzuri, lese ana kalamu na karatasi, ningetamani aweze kukaa sehemu penye utulivu aandike, kwa sababu haya ninayotoa leo hii yawezekana miaka mitatu minne inayokuja huko kuna mtu atatamani na yeye afike sehemu au anayatoa haya yote nitakayokuwa naeleza. Kwa sababu gani? Nitaenda kushare kitu ambacho ni experience. Mimi nilipata fursa kama mlivyopata nyie, na nikaanza kufanyia kazi yale maelekezo niliyopewa. So ninachokuja kushare na wewe sio kitu kipya, sio kigeni, inawezekana na wewe unafanya vile, lakini ni ile tunakumbushana. Kama unavyoona kwenye misingi yetu hata ya kiimani kwamba unaweza ukawa na yale maandiko, lakini kwa nini unaenda kanisani? Kwa nini unaenda msikitini? Ili kuweza kukumbushwa ni wajibu gani unatakiwa uchukue au namna gani unaweza ukaishi na ukaweza kufikia katika yale mafanikio ya kiimani ambayo unatamani kuyaishi. Kwa hiyo nitaenda kushare ni vitu vichache sana ambavyo hivyo naamini kwa yule ambaye ataweza kuvizingatia na kuviwekea mkazo, trust me, ukiondoka hapa utakuwa ni mtu wa tofauti kabisa na ukienda kuifanyia kazi. Kwa hiyo binafsi kwa siku ya leo nitashare vitu vichache. Kitu cha kwanza nitaangalia kwa upande wa maarifa kwamba tumepata knowledge ya kutosha. Nimshukuru kiongozi Goodluck, nimshukuru kiongozi Joseph, wametupa maarifa. Yaani mpaka leo mimi ukiniona hapa natamani nishinde nafundisha usiku kucha. Kwa sababu gani? Katika maarifa ni sehemu ambapo sisi kama ni kushiba, yani kwamba tumeshashiba maarifa ya kutosha. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo nitagusia kwa upande wa maarifa sasa, na kitu ambacho nitagusia, nitaelekeza ni namna gani haya maarifa unayopata unaweza ukaenda kuyatumia ili yakupe yale mafanikio unayotaka. Kwa sababu kupata maarifa ni jambo jingine na kuyatumia ya ukupe unachokitaka ni jambo jingine. Kwa hiyo nitaelezea katika upande wa maarifa. Nikitoka hapo, kipengele cha pili ni katika namna ya kujenga timu, lakini nitajikita katika kipengele kidogo tu, matumizi ya database au tunasema kutunza taarifa, kwamba hata familia huwa ina taarifa kwamba kizazi hiki kuna fulani na fulani, ukoo wetu kuna fulani na fulani, ukienda kwenye shughuli zenu za kazi vile vile. Kwa hiyo nitajikita katika kipengele cha pili, na sehemu ya mwisho nitagusia upande wa mawasiliano, kitu ambacho huwa mara nyingi nakipenda sana na napenda kukisisitiza.
Kwa sababu haya yote yamekuwepo ni kwa sababu ya mawasiliano, na kama unaofahamu kwa sasa hivi tupo kwenye zama za taarifa. So huwezi ukapata taarifa bila kuwasiliana na mtu fulani. So nafikiri kwa siku ya leo nitajikita kwenye hivi vipengele vitatu muhimu na nitajaribu kuelezea walau short ile kila mtu aweze kuelewa kile anachotakiwa kufanya. Halafu sasa nitakuwa ni sharing. Of course sio kwamba nafundisha, sio kwamba na kushauri, sio kwamba nakupa maelekezo ufanye, hapana. Mimi najaribu kushare na wewe ni kitu gani mimi huwa nafanya ama ni kitu gani nimeona kikifanyika. Ili lengo sasa, ukiona yamkini kuna kitu unaweza ukatumia kia kusaidia, kitumie kama kilivyo na uende ukakiapply sehemu unakohusika. So nafikiri kwa hayo ndio mambo ambayo mimi nitajikita kwa upande wangu kuweza kushare na nyie ili mpate kuelewa the whole picture tulionayo na muelewe kwamba tupo kwenye platform kubwa, platform imara. Leo hii nimeangalia kwenye platform watu wanazidi kuongezeka mamia, maelfu. Kwa nini? Watu mpaka sasa hivi wametambua ni kitu gani ambacho tunakifanya na wameweza kutambua ni umuhimu gani wa platform tulionayo. So naomba nijikite kwa upande wa kwanza sasa. Kwa hiyo natamani kwa yule ambaye ana kalamu, ana karatasi, umekaa sehemu pa utulivu, kama una maji, agiza maji ya kunywa, unakunywa taratibu ili uweze kusikiliza vizuri. Na hapo sasa ukiweza kudaka point moja hapo, ichukue, nenda kaifanyie kazi. So naomba nianze kwa upande wa maarifa, knowledge. Sasa unajua nitapenda kutumia nafikiri Kiingereza inakuwa ni rahisi, maana kuna vitu viwili hapa nataka niviweke clear. Kuna kitu cha kwanza kinaitwa knowledge na skills. Sasa nafikiri hichi kitu ninachoenda kukielezea ni kwamba kuna watu wanakaa darasani miaka 3 anasomea hichi kitu, lakini akirudi mtaani anashindwa kukiapply kumuingizia pesa. Ndio wale tunaita graduate, na wako mtaani wengi sana. Mtu anakaa miaka 3 4 anasomea hichi kitu ninachoenda kuelezea kuhusiana na knowledge na skills. Kwamba tunapoongelea knowledge tunafahamu haya ni maarifa. Nitaelezea katika lugha ambayo ni simple way kwamba maarifa ni mkusanyiko wa taarifa nyingi ambazo unaweza ukazipata kutoka vyanzo mbalimbali. Kwamba sisi leo hii tulikuwa watu wengine hatuna taarifa kuhusiana na mfumuko mpya au mabadiliko haya ya mapinduzi yani ya viwanda, lakini leo hii kutoka vyanzo sahihi tumeweza kupata hizi taarifa, tumeweza kupata taarifa nyingi kuhusiana na hii platform. Sasa kinachofuata baada ya kuwa tumepata hizi taarifa ni kwenda kwenye upande wa pili wa skills. Skills maana yake nini? Ni kutumia taarifa uliyopata kuweza kukuletea yale mafanikio unayotaka. Maana yake nini? Na wanaambia skills yani ni ule ujuzi ambao unaupata kwa kufanya ama kwa kujifunza wewe mwenyewe na ukaweza kufanya. So nitaelezea katika upande huu au katika hiyo scenario mbili kwamba kiongozi Goodluck, nimeshukuru sana kwamba viongozi nyinyi kwa pamoja mnatufundisha vitu vingi sana. Ukiingia kwenye magrupu, mimi huwa huko Champion asubuhi mpaka jioni, tuna lecture, watu wanafundisha, wanatuma vitu mbalimbali kwenye grupu. Nimpongeze kiongozi Rafael, ndio ujumbe wa mwisho ametoka kwenye grupu akielezea, ilikuwa ni kama discussion, anaelezea ni namna gani huu mambo ya Ukraine yanayoendelea na Russia na nini, mfumo wetu unakuja kupata changamoto zipi, au unaweza kuwa na vitu gani kama hivyo. Maana yake nini? Hii zote ni maarifa tunayapata. Lakini the main issue mkumbuke, kupata maarifa ni jambo moja na kuyatumia maarifa kufanikiwa ni jambo la pili. So mimi ambacho nataka nijikite ni namna gani tunaweza kutumia yale maarifa tuliyoyapata ili tuweze kufanikiwa. Tunayatumiaje? Kama tunavyofahamu sisi, tunachoshukuru kwa upande wa hii platform tulionayo ni platform ambayo lengo la sisi kujoin kila mmoja na intention. Nafikiri mimi wakati na join intention yangu haikuwa kupata hizi taarifa zote nikaanza connect, no. Intention ni kwamba nitumie platform iwe kama daraja ya kunivusha niweze kufikia malengo yangu. Sasa nitavukaje? Lazima kuwe kuna vitu vya kufuata au kuwe kuna nyenzo za kupitia, na nyenzo mojawapo ni kama hizo, kupata taarifa ambazo ni sahihi, na nikitumia hizo taarifa na hakika naenda kufikia yale mafanikio. So ninachoweza kuambia ndugu, kwa upande wetu, kwa upande wa maarifa tuko vizuri. Yaani hiyo ni kila mmoja tu ajipongeze. Na kama kuna mgeni let's say anasikia tunachoshare, hajajua maarifa tulionayo ni kiasi gani, mimi nimkaribishe tu kwamba kuanzia leo anza kuhudhuria madarasa yetu. Na bahati nzuri kuna mengine tumesha rekodi, ingia kwenye YouTube channel yetu, mwambie mtu aliyekushirikisha akuelekeze, anza kujifunza, na ndio utakuja kuona namna gani sisi kwa upande wa maarifa tuko vizuri. Sasa kilichobaki ndugu zangu ni namna ya kutumia yale maarifa kuweza kutuingizia au kutuletea mafanikio. Sasa tunayatumiaje? Hapo ndio mahala pa msingi sana ambapo mimi bahati nzuri naenda kushare na nyie ni vitu ambavyo huwa navijifunza, na mimi ni mtu mmoja wapo ambaye huwa najifunza kwa watu wengi sana. Mimi najifunza kwa viongozi wote ambao niko nao na especially wao ambao wananizunguka kwenye timu yangu ya The Champion, na naamini kila kiongozi anayeletwa katika timu yetu ni mtu ambaye ni wa muhimu sana na kuna kusudi lake. That's why mimi kila kiongozi nikikaa naye huwa natamani kujifunza kitu kipya kutoka kwake. Kwa nini? Naamini yale maarifa jinsi anavyoyapata, kuna sehemu natakiwa enda ya apply na yale maarifa ndio yamletee mafanikio.
So kitu ambacho naweza kuambia kupitia maarifa tunayopata ni maarifa mengi sana tumejifunza na kila siku tunaendelea kujifunza, lakini tusipoyafanyia, tusipoya apply yanakotakiwa, itakuwa ni ngumu sana. That's why mimi nimeona baadhi ya viongozi ambao nimeishi nao kwa mifano, ambao kupitia maarifa wanayoyapata leo hii tumeweza kuona wakipata mafanikio makubwa, tumeweza kujenga timu kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho ningetamani sisi wote tuweze kukizingatia ni namna gani ya kuweza kutumia hayo maarifa ili sasa kupitia maarifa haya tunayopata kila siku yatufikie kwenye haya mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa una maarifa ya kutosha, una news nyingi sana, una update nyingi sana, unafahamu mfumo, lakini kama anavyoongelea kiongozi Goodluck, baada ya halving kuisha, wewe hutataka hata kumwambia mtu kama maarifa ulikuwa unayafahamu. Kwa nini? Kumbuka kuna maswali mengi utakuwa umejitengenezea ambao utakuja kuulizwa kwamba wewe ulikuwa unafahamu hivi, ulifahamu hivi, ulichukua hatua gani? Kwa hiyo na ni kitu ambacho nimeona watu wengi walikuwa kinawasumbua. Mfano mzuri, leo hii tulio wengi tunaongelea halving, tulio wengi tunaongelea umuhimu wa hii industry, mmeona kinachoendelea huko nje, lakini je, mimi ambacho huwa mpaka leo hii najitafakari mwenyewe kwamba je, ninaposikia yote yanaendelea, ninayoyaona mbele yangu, je, mimi naenda kufaidika vipi? Au mimi naenda kubadilishaje maisha yangu kupitia hizi habari zote zinazozipata? Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia ndugu zangu kwa upande wangu sasa, kitu ambacho mpaka sasa hivi najivunia, kwa mimi natumia ile maarifa kama yalivyo kwa ajili ya kuhakikisha maarifa ninayopata na nayapeleka kwenye field. Maana yake nayapelekaje kwenye field? Sisi kwamba kazi yetu ni moja tu, kwamba ni kwenda kuhakikisha ule ujumbe na taarifa ulizonazo unamtaarifu na mwingine anapata zile taarifa na unamuelekeza sehemu sahihi ya kutumia hizo taarifa, ambapo ndo kwenye platform yetu, kwamba akishatumia hizo taarifa tayari mtu anaenda kupata mafanikio. Kwa hiyo na hiyo inafanyikaje? Ni tunarudi kwa upande wa skills kwamba lazima ifanyike practical. Maana nimekuwa na viongozi wengi, bahati nzuri huwa namshukuru sana kiongozi Joseph, ni mtu ambaye kila nikimsikiliza kila siku huwa napata vitu vipya sana. Nakumbuka kuna siku moja alishaituambia kwamba katika upande wa blockchain technology na cryptocurrency, hata kwa upande wa kidunia hatujawa na wataalamu wa kutosha. Yaani hakuna mtu mwenye diploma, si mwenye certificate, si mwenye masters kuhusiana, ni wachache sana ambao wameanza kwenye nchi zilizoendelea. Maana yake nini? Kwamba sisi hizi taarifa tunazozipata, sisi ndio wenye ujuzi wa kutosha. Huko nje watu hawana taarifa zote zile. Kwa viongozi wengi ni mashahidi. Mimi mwenyewe nimeona kienda sehemu, mimi nishaishuhudia, nimeenda sehemu kwa wataalamu, unaoambia hawa ni wataalamu wa mambo ya teknolojia na nini. Unafika, mimi bahati nzuri ninapofanya presentation huwa niko simple sana. Huwa naanza kumuuliza mtu, unaelewa nini ukisikia cryptocurrency, ukisikia masuala ya Bitcoin, ukisikia blockchain? Wali ni wachache, yani katika 10 utapata wawili au mmoja atakwambia mimi nafahamu. Na mwingine anaweza akakwambia kukuridhisha tu kwamba nafahamu, lakini ukianza kumquestion maswali utakuta ni afahamu, amesikia sikia kwa juu. Maana yake hiyo inanipa imani kwamba sisi ndo wenye taarifa sahihi na ndo wenye kila kitu kuweza kuwafundisha watu wakaweza kuelewa. Kwa hiyo mimi ambacho ningetamani sisi wote kwa pamoja kwamba leo hii tuna maarifa ya kutosha, lakini je, tuna share haya maarifa kwa watu wengine? Hilo ndio jambo la msingi. Kwa unaweza kuwa na maarifa lakini huwezi kuyatumia. Na unayatumiaje? Mbinu ni rahisi sana. Tumeshafundishwa na viongozi kila kukicha, tunazidi kufundishwa kila kukicha. Na mimi na mfano watu ambao wameweza kutumia maarifa vizuri na wameweza kupata mafanikio makubwa, na leo hii tunaona wanapanda level kubwa sana. Kwa mfano, tunavyoenda kufanya presentation for example, ni sehemu sahihi ambapo sasa wewe ndio unatakiwa utumie maarifa yako vizuri yote unayojifunza. Na nimeona mfano wa viongozi wengi, mtu anafia, anaogopa kuelezea anachokifahamu, lakini trust me, leo hii hata ukikutana na nani akakwambia sijui ni banker sijui nani, just elezea unavyofahamu kiwango kile kile, na yule mtu ataweza kuelewa na ataweza kukubalia kile unachokitaka. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwashauri kwa viongozi ni hicho kitu kikubwa, kwamba kile unachokielewa hakikisha unakiweka kwenye matendo. Unakiwekaje kwenye matendo? Fundisha wale watu ambao utakutana nao, waelekeze, waelimishe bila kuwa na woga wowote ule, kwa sababu hapa hatuna mtihani. Bahati nzuri sisi wengine tumezoea kwenye hizo field ambazo ukikosea kidogo unapewa adhabu. Huu mfumo huko ule, hakuna mtu atakaye kukupa adhabu, hakuna mtu atakaye kucheka na hakuna mtu atakaye kuona kwamba upo umekosea. Na mimi ninachoamini, sisi taarifa tulizonazo ni nyingi mno. Yaani wewe una taarifa mpaka zinazidi za kumfanya mtu aweze kuelewa mfumo. Viongozi, kama wewe unaweza kuhudhuria Zoom, kama upo kwenye magrupu, kuna taarifa nyingi sana zinapita. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza nikawaambia, hatuna mila kwa yote ile ya kuweza kukuletea mafanikio. Ni kiasi hicho kidogo cha taarifa ulizonazo, mpe mtu unayemfahamu, ambaye tamani mpe hii fursa. Ni na share hichi kitu unaweza ukachukulia ni simple way, but to me ni kitu ambacho nimekitumia na kimenisaidia na nimekiduplicate kwa viongozi wengi sana. Kwamba leo hii hauhitaji kwenda na maarifa mengi kwenda kumfundisha mtu kitu ambacho kipo. Na trust me, watu wengi hawataki mpe maarifa ya kutosha, yani yale mpaka uzidisha.
Hahitaji kujua hizi consensus protocol zinafanyaje kazi, ila algorithm si nini, hataki kuelewa mambo. Yeye anataka aelewe, je, intention ya kitu unachokifanya kwake yeye ni kwenda kufanikiwa wapi? Kitu ambacho nimeona kiongozi wetu, kiongozi Buda, akiwa akitufundisha mara kwa mara. Kuna watu mimi leo hii nimeshuhudia viongozi wengi wakifanya presentation in a simple way. That's why ndio upande sisi wa champion juzi nilikuwa nawapa mfumo mpya kwamba leo hii hatuna muda wa kwenda kuanza unakaa na mtu masaa mawili, masaa matatu unamfundisha namna ya kufanikiwa kwenye hii fursa. No, unachotakiwa kumfanyika ni kumpa fursa, ni kumpa hizo taarifa za awali na ukampa maelekezo ya ziada. Kwa maelekezo ni yapi? Sisi kama community tuna mfumo wa mafunzo ambayo wewe ndio utaelewa deep. Inawezekana wewe hujui kuelezea blockchain, haina haja ya kuanza kuelezea ni vitu ambavyo utakuwa unavielezea vizuri. Mrecommend huyo mtu kwamba tuna mafunzo yetu ya saa 7. Huu mfumo ni mzuri na faida 1 2 3, lakini kwa maelezo zaidi ni kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na kuomba ikifika saa 7 mchana nitakutumia link, ingia ujifunze zaidi uweze kuelewa. Yule mtu atakuona kitu unachokifanya kweli una nia na umeelewa nini unachokifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningetamani tuweze kuzingatia katika hilo eneo la maarifa. Lakini pia tukiangalia hata jinsi ambao tupo kwenye platform, kuna maarifa mengine ambayo tunayo ya kutosha, lakini hatujaweza kuyaduplicate kwa watu wengine, especially watu ambao wanatujoin kama members ambao ni viongozi wenzetu. Kwamba unajikuta mtu ameingia kwenye platform lakini still bado hujaweza kumfundisha vile vitu vya muhimu vya kufanya. Leo hii nimeshuhudia watu wengi yuko kwenye platform ana takriban wiki 3, wiki 4 hajui kutumia wallet. Sasa hicho na mimi nakuwa naumia kwamba inakuwaje kiongozi aliye juu yake ana haya maarifa ya kutosha kuhusiana na wallet na hajamfundisha yule mtu. Kwa hiyo hiyo ndio inaonyesha kwamba wewe unaweza kuwa na maarifa, unajua wallet. Wewe kujua wallet peke yako na matumizi ya wallet haikusaidii chochote pasipo kuwafundisha wale watu wa chini yako wakajua wallet. Na ndio maana mimi kwa upande wa Champion nishatoa msimamo wetu na tumeshatoa mwongozo kwamba pale unapomsajili mtu, kitu cha kwanza usikimbilie kumfanyia activities zozote zile. Manake wewe unavyoenda, for example, mimi leo nataka nimsajili Mr. Gerard Elasto. Nikifika kwa Mr. Gerard Elasto, ninachotakiwa kufanya ni yeye achukue hizo simu yake ama kompyuta, mimi nimpe maelekezo tu kwamba let's ingia kwenye Play Store, bonyeza hapo, andika labda Trust Wallet, kisha download, create wallet. Yale maneno sitakiwi kumwandikia, ajiandikie mwenyewe kwa mkono wake na atunze kwenye diary yake, sitakiwi hata kuyaona. Mimi nitakuja kumkagua, je, kwamba alichoandika ni sahihi kweli? Ile neno la kwanza ni sahihi, neno la pili ni sahihi, neno la mpaka la 12. Nikimaliza ni kumpa maelekezo kwamba haya maneno ulikoyaandika hicho karatasi hakikisha nenda kaweke kwenye diary yako, usikitupe wala usikiweke mahali popote pale, na ikibidi andika sehemu mbili tatu, usipige picha, usifanye vitu vingine. Kwa hiyo maana yake yule mtu ninakuwa nimetumia maarifa nilionayo, nimempa yeye ameweza kuyatumia, na mwisho wa siku haitakuwa kazi kubwa kwangu, sababu hata yeye pia ataendelea kuwafundisha wale watu wengine. Hiyo ndo namna ya kutumia maarifa. Kwamba leo unakuta mtu anaelewa mfumo mzima unaofanya kazi, lakini ameshindwa kuelezea watu wengine, kitu ambacho mimi huwa nawafundisha hata viongozi wengine kwamba leo mtaona kiongozi bure kanatufundisha vitu vingi na kila nini, ni ule muda ambao unatumia kujifunza. Kwa hata sisi tuna muda wa ziada. Umekaa muda ambao unaona una kazi ya kufanya, ingia kwenye mfumo, soma mfumo mzima unavyofanya kazi, uelewe mfumo. Ukikaa na mtu anza kumuelezea. Leo hii kuna mtu unaweza kumwambia hapa, fungua ule mfumo umekakaaje ile kwenye platform, ile interface inasemaje, akashindwa hata kuielezea. Lakini unajikuta kiongozi wa juu yake ana hayo maarifa, ameshindwa kumuelezea yule wa chini yake aweze kuelewa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningetamani katika maarifa kwamba tuweke kwenye vitendo kila tunachojifunza. Kwa sababu mimi nawaambia, ngoja niwape ushuhuda wa kwanza. Ni Madam Eva ni shahidi atakuwa hapo. Nakumbuka siku ya kwanza nimepewa presentation, kitu ambacho mimi nilikikalili ni pale kwenye coin market cap, ili niweze kuangalia mpangilio wa zile crypto zinaendaje. Na nilivyomaliza sasa nikawa nimesahau lile neno la mwisho. Nikabidi nirudi kwake kumuuliza, ila pale unapata pataje zile kuziona Bitcoin? Akaniambia sasa sikiliza, andika neno coin market cap. Nilivyoandika tu nikapaelewa pale, na mimi nikaenda kumfundisha kiongozi wana, bwana njoo ili uzione, njoo uangalie ni hapa. Nikamwelekeza naye akaandika bila kukosea, naye akaenda akamfundisha mwingine. Leo hii chuma cha simu anajua kutazama coin market cap ilipo, lakini ukiangalia mlolongo ulianzia huko juu, kuna mtu alipata maarifa akaenda akamfundisha mwingine na mwingine akamfundisha mwingine, na ikafanyika kwa vitendo, na leo hii tumeweza kuona imetupelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo viongozi katika upande wa maarifa hapo natamani sana unaenda kufanya mtu upgrading, natamani wewe yale unayofahamu kuhusu upgrade, usikimbie kuchukua simu na kuanza kumfanyia upgrading. No, ni simple, mpe maelekezo. Yaani mimi natamani unavyoenda kumsaidia mtu, mpe maelekezo. Mimi hata ufundishaji wangu kama kwa wale viongozi ambao tumekaa wote, mimi huwa nampa mtu maelekezo. Yaani simfundishi ile, nimeona kuna mfumo mtu ana Kuna zile tunatumia tools kwa mfano video, tunatumia some zile slide na vitu kama hivyo, tunatumia catalog kwenye kufundishia. Ni kitu ambacho mimi huwa natamani pale unapofika kwa mtu, mpe maelezo yako ya ziada na ayasikie kutoka kwako. Kwa sababu gani? Yule mtu kumbuka, wewe ndio umeaim kuja kufanikiwa naye na umeaim kufanya naye. Kwa hiyo unachotamani yale maelekezo utakayompa yatoke kwako direct, yasitoke kwa mtu mwingine. Ndio maana hata mimi viongozi wangu huwa nawafundisha sana waweze kujitegemea. Juzi nashukuru sana kwa kiongozi wangu ni Infinity Nimlos. Ni kiongozi ambaye nilikuwa namwambia utafika muda utajitegemea, utaweza kufanya presentation. Akaniambia kabisa Mwoleka, bado bado. Kuna siku nikamchallenge, nikamwacha peke yake. Kama ngoja nione leo atakachokifanya. Nashukuru siku hiyo aliweza kufanya presentation ambayo ni nzuri na ikampa morali, akafanya presentation nyingine kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo maana yake nini? Hiyo ikanipa nguvu kwamba kumbe ninachokifahamu mimi kama maarifa nilionayo nimeweza kumpa mtu mwingine na ameyatumia na ameweza kuleta mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa viongozi, ili uweze kujenga timu ambayo ni imara na timu kubwa, ni tuhakikishe yale maarifa tulionayo tusijifungie sisi kama sisi. Na nipende kuwapongeza viongozi wa The Champion, kianza kiongozi Regina, kiongozi Rafael, ni watu ambao wakipata maarifa huko nje ama taarifa mbalimbali lazima waje kushare na sisi kwenye group. Kwa hiyo kile kitendo cha kuleta zile taarifa kwenye group wanasaidia hata yule ambaye alikuwa afahamu kile kitu na yeye anakifahamu. Akishakifahamu sasa ndio inakuwa inasambaa kwa watu wote, na tukitumia zile taarifa inakupa ile imani ya kwenda kumwambia mtu au kwenda kumuelezea mtu, kwa sababu utakuwa na maarifa ya kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani nishare kwa upana zaidi, lakini ni kitu ambacho natamani kile taarifa ulizonazo, kila habari unayoifahamu itumie iweze kuletea mafanikio. Mimi kuna viongozi wenzangu, mimi niwape siri moja ambayo tuko nayo Champion. Sisi huwa tunajifunza, mmoja anajifunza kwa mwingine. Mimi hata viongozi wangu, mimi kiongozi wangu ni mtu ambaye alinifundisha kutumia token pocket wallet. Lakini mpaka leo hii namkubali. Yaani nikifika sehemu nikakwama kwenye matumizi ya token pocket, lazima nimuite kiongozi wana, hapa kuna token pocket moja inasumbua, tunafanyaje? Anambia hebu niambie kinachoendelea. Anambia hapa bwana nimeweka BUSD, ananielekeza direct. Kwa nini? Amepata hayo maarifa na anatufundisha sisi wengine tunaweza kuelewa. Kwa hiyo kitu ambacho ningeomba hata viongozi tuweze tukizingatia, kila mmoja ahakikishe yale maarifa anayofanya uyaweke kwenye vitendo. Leo hii kuna watu wengi hawajui kufanya presentation, lakini trust me, kwa mtu ambaye yuko Achievers na amepata walau kusikiliza Zoom mbili tu za training ambazo ameziconduct kiongozi Joseph Minja ama kiongozi Goodluck ama kiongozi Eva kwenye matumizi ya wallet, huyo mtu hawezi kushinda kufanya presentation. Trust me, ni kitu ambacho nimekishuhudia, kwa sababu kumbuka wewe una taarifa zote za kutosha kuhusiana na system, kuhusiana na field. Kwa hiyo hata akija mtaalamu akajiita ni mtaalamu wa blockchain na kitu kama hivyo, wewe una uwezo wa kumueleza akaelewa mfumo. Yawezekana kama anaelewa vitu vingine lakini hajui mfumo wetu unaofanya kazi. Kwa hiyo mimi nachoweza kuwaomba viongozi kwamba kila mmoja, ni rahisi sana. Wewe usitake uwe na maarifa mengi, anza kufundisha kile kidogo unachokielewa, na humu humu katikati ya safari utaanza kujifunza vile vingine vikubwa, na utakuwa unapata maswali, muulize kiongozi wako, ili sasa yale maarifa sasa unayoyapata yaweze kukusaidia kuweza kuingiza kipato. Kwa nini na share yote? Kwa sababu kuna vitu vile ambavyo mimi natamani, nafikiri nyote mtakuwa ni mashahidi kwamba leo hii unaweza kuwa unafahamu industry vizuri sana, ukawa unafahamu mfumo vizuri sana, lakini usipotumia yale maarifa ulionayo kwenda kuduplicate, kuyafanyia kazi, kuyaweka kwenye vitendo, ni ngumu sana kuweza kuleta mafanikio. Siku moja kuna kiongozi wangu alikuja akawa ametafuta taarifa nyingi nyingi, akawa ananifuadia, umeona huko crypto si news imekuwa vipi? Nikamwambia kiongozi, ulichokifanya ni sahihi sana, unajibidiisha, unasoma kwa kina, unatafuta hizo habari, lakini tuangalie, je, kwa kupata habari hizi zimeingia BUSD ngapi kwenye wallet? Ambia kiongozi na hilo neno, sema yeye natakiwa tafuta hizi habari, nenda nazo kwa mtu wako sasa, yule ambaye alikuwa anakubishia kwamba huu mfumo sio, hautakuja kukubalika, ni mfumo gani? Sasa ndio mpe hizo taarifa na umuelekeze kwa kina, akitoka pale afanye maamuzi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mpaka leo hii alikitumia. Nashukuru leo hii ameshafika level ya 9 na anasema kiongozi, mimi kila nikipata kitu naenda kumwambia mtu wangu. Leo hii asubuhi alinipigia simu akasema, umeona hiyo ya Ukraine hiyo, subiri malipuko ya sign up yanayokuja, kwa sababu kuna watu walikuwa wananibishia. Leo hii nimewapelekea tu ako kapicha kamoja ambako kiongozi umekatuma. Kuna kapicha fulani nilituma kwenye group, ikaka alichokuwa anaelezea Mr. Goodluck kwamba inaonyesha namna gani huko Urusi wameweka viongozi wa taifa wameweka pingamizi kwamba watu hawawezi kutransfer hela nje iwe ni kiasi kadhaa. Sasa nikawa namwambia ukienda kwa yule mtu muonyeshe ukubwa wa platform tulionayo, kwamba leo hii angekuwa huku hata si akapata ile mentorship ya nini tunakifanya, kwa sababu itafika muda dunia itahitaji kila mtu awe na taarifa hizi, awe na ujuzi huu. Sasa mwambie kabisa kwamba wewe lengo la kuja huku achana na kutengeneza pesa, pia kupata hizi taarifa kwamba huko tunakoelekea bila kuwa na haya maarifa kwako itakuwa ni ngumu. Alichotoka naambia kiongozi, mimi nashukuru sana, Nipe muda, utakuja kuona mafanikio makubwa kupitia hiki nilichokifanya. Maana yake nini? Kwamba yale maarifa na zile taarifa alizonazo amezitumia kwenye vitendo kuweza kumletea mafanikio. Nafikiri kwa hilo viongozi mtakuwa kuna kitu mna note. Maana unajua mimi naweza nikaa naongea in a simple way, lakini trust me, leo hii tuna ushahidi sisi wa viongozi wengi. Mtu anaenda kwa mtu anamwambia kuna taarifa nzuri nilizonazo. Zikoje? Hebu sikiliza video tu ya Mama Samia siku ile akielezea mfumo wa cryptocurrency na blockchain. Yule mtu akimaliza kusikiliza ile video ataanza kumuuliza maswali. Unajikuta yule mtu presentation aliyoifanya imekuwa ni simple and clear. Sasa naambia nazipata pataje, napataje faida? Mimi nataka niweke ukweli nipate faida. Ndio basi tuna platform ikoje hii hapa. Cha kufanya wewe ingia kwanza, mafunzo yapo, utafundishwa, chukua na haya, anakaa anaanza kumfundisha. Maana yake nini? Ni kwamba zile taarifa amezipata akazifanyia kazi. Na kwa nini amefanyika hivyo? Kuna watu wana hizo taarifa wanashinda nazo mtaani huko wanazulula, hata hajui namna gani ya kuzitumia kutengeneza pesa. Kiongozi Goodluck alikuwa ametufundisha kwamba kuna mtu ameanzisha application mtandaoni, anawatoza watu kwa kuwapa taarifa. Sasa wewe fikiria huyo mtu ni very strategic, yani kwamba anawatoza watu wanamlipa shilingi 1000 kuview, si kwa siku, si kwa muda gani. Na kumbuka huyo mtu taarifa alizonazo amezitumia kupata kipato. Sasa wewe una taarifa ambazo leo hii dunia nzima inazitafuta, kila sehemu anazitafuta, na still unatembea nazo, unashindwa kumwambia mtu. Ndio maana mimi siku moja nilikuwa naambia kiongozi, mimi yani nikikaa muda bila kufanya presentation najisikia kama nina kaugonjwa fulani. Ndio maana utaona mimi nawaita viongozi wangu, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Hauna presentation leo. Kwa nini? Naamini taarifa nilizonazo lazima kuna mtu azipate, na tukishaziuza hizi taarifa ndipo tunapata pesa. Kwa hiyo viongozi wangu, kitu ambacho naweza nikawashauri au nikashare na nyie kwamba tumejifunza mambo mengi sana, lakini bila kuyaweka kwenye matendo itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo ninachoshukuru kwa upande wetu tunaweka kwenye matendo. Mimi kuna viongozi huwa wananifurahisha sana na kuona wanapochapa kazi, maanake wana maarifa wanatembea nayo. Ule ndio utajiri ulionao mkubwa ambao kupitia utajiri unaweza kaugeuza na ukapata kipato kikubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa maarifa, mimi ambacho naweza nikasema kwa upande wetu, hata mimi kitu ambacho bado naendelea kudili nacho, mimi kila nikipata maarifa mapya nawaza namna gani ya kuyatumia kupata kipato au kufikia yale malengo yangu. Kwa hiyo niombe kwa viongozi, yawezekana ukawa unawaza ni kama Mr. Mwoleka unashare na sasa sisi wengine mbona kama hatujafahamu vitu vingi. Ninachoweza kuambia sio mpaka ufahamu vitu vingi. Nimekupa mfano mtu alienda na video tu peke yake, lakini kupitia video ikaanzisha mazungumzo na jamaa yake, na hapo hapo akamjoin kwenye business. Kwa hiyo inawezekana usio unajua blockchain kuelezea vizuri, usio unajua hata platform kuelezea vizuri, kuna kitu kadogo tu nakafahamu, enda kamsimulia yule mtu. Kwa mama ndio rahisi sana, mpe kama taarifa fulani mnazopeana za mtaani. Kupitia hizo taarifa ulizompa, trust me, huyo mtu atafanya maamuzi na mtafanya vizuri sana. Ni kitu ambacho mimi nikifanya kwa viongozi wangu. Mimi wakati napewa mawasilisho nilikuwa sifahamu vitu vingi. Nilichokifanya mimi nilikuwa nawaita kiongozi wangu njoo. Hasa hapa akiniuliza sana, mimi bwana mimi sijui, ngoja tusubirie Zoom itakayofuata tuweze kujifunza zaidi. Au tunaanza kumuuliza kiongozi anayehusika. Maana yake nini? Tumezifanyia kazi taarifa tulizonazo. Kwa hiyo viongozi, kwa hilo ni kitu ambacho ningetamani share sana na nyie kwa siku ya leo. Lakini hili sasa, hizi taarifa ziweze kufanya kazi, kuna tabia fulani ambayo mtu anatakiwa aidevelop. Unajua wanaambia hata anayefanya mazoezi huwezi ukakurupuka kwa siku moja ukawa ukafanya mazoezi 100%. Hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uende step kwa step. Kwamba siku ya kwanza unaweza ukaenda taratibu, utakutana na maswali mbalimbali. Jaribu kutaka hayo maswali, lakini unavyofanya, yani unajua kuna wengine anaogopa kama vile labda siwezi kufanya presentation, siwezi kumuelezea mtu mfumo. Anza taratibu, leo elezea kidogo, hata kuchanganya changanya vingine utashindwa kujibu, lakini siku ya pili utaimprove, siku ya tatu utaimprove zaidi, siku ya nne utafanya vizuri zaidi, kuliko kusema nikae siku nje nipate maarifa yote. Haitakuja kutokea siku ukapata maarifa wewe ukaelewa kama kiongozi Goodluck, na hakuna sehemu itakuja kutokea wewe ukaelezea kama anavyoelezea kiongozi Joseph. Ni uongo, kwa sababu kumbuka, kila mwanadamu ana uniqueness. Yaani leo hii Mwoleka ana umuhimu wake tofauti na alivyo labda Stella. Leo hii Lydia ana umuhimu wake tofauti na alivyo labda Ramek. Kwa hiyo kuna sehemu akienda Mwoleka kuelezea inawezekana isi make sense kama anavyoelezea labda Stella. Kwa hiyo maana yake nataka kuambia wewe yale unayofahamu unaweza ukaelezea in a simple way tena ukamzidi hata kiongozi Joseph. Na ndio maana sisi wengine tushaona tushatengeneza njia ambayo ni rahisi. Kwa upande wangu mimi na formula ambayo ni very simple. Mimi ninavyoenda kufanya mawasilisho huwa najaribu kuvaa viatu fulani. Huwa nishawaambiaga hichi kitu nakishare mara kwa mara. Naenda kwa mtu. Mimi hao viongozi wangu mnaowaona, kwa nini nawafuatilia kila mara? Kila mmoja ni mentor wangu kwenye eneo fulani. Yaani kuna sehemu ikienda kwa mtu najua huyu jamaa alivyo, ninavyomfahamu labda huyu Mr. Daniel. Huyu sasa leo nitajifanya mimi ndo Joseph Minja. Kwa sababu huyu shida yake nitakiwa aelewe kwenye blockchain vizuri. Sasa pale akili na umakini wangu ule utakuwa naelezea as if ni Joseph Minja yuko pale. Lakini haitakuwa kama yeye exactly, ni kwamba tu najaribu kupata ile namna gani yule mtu aweze kupata ile message vizuri. Kuna sehemu kiongozi Goodluck akiwa anatupa zile message ambazo unaona ni very powerful. Nampongeza sana kiongozi wangu Seneda, huwa anasema yeye akienda anaona ni kiongozi Goodluck ndo anaelezea. Na kweli akifanya vile, leo hii tunamuona anapanda level, yuko level ya 10, anaendelea kupata mafanikio makubwa. Kwa nini? Yale anayoyafundisha, anayojifunza kila siku, anahakikisha anaweka kwenye matendo. Na anakwambia yule mtu nilivyoongea naye pale, utafikiri alikuwepo kiongozi Goodluck mwenyewe. Na ameelewa vizuri, ameniambia kiongozi nimpe siku 2 anakuja kujoin. Kwa nini? Kwamba tunapoanza kutumia haya maarifa, inawezekana ikawa ni hard time kuweza kuyaelewa zaidi na kuyaduplicate. Ila kikubwa ambacho mimi naweza nikashauri kwamba hakikisha unaenda step by step. Kwamba unaweza usiwe vizuri kwenye kuelezea, lakini ukaanza kuenda hatua kwa hatua, utakuwa una improve the more unapokuwa unafanya. Kwa hiyo maana yake ninachotaka kumaanisha hapo, kila mmoja ajaribu kuweka kwenye matendo. Kile unachojifunza hakikisha unakiweka kwenye matendo. Bila kukiweka kwenye matendo itakuwa ni ngumu sana. Utakuwa na knowledge za kutosha, na kumbuka huko hakuna mtaalamu, hatugawi vyeti kwamba uwe na PhD, uwe na masters, no. Ni kile ulichojifunza hakikisha unakiweka kwenye practical. Kwa hiyo viongozi, nafikiri kwa hapo mimi niishie tu hapa, lakini nilicho hapa ni kwamba atakayetoka hapa akaamini kwamba yeye kipengele chake ilikuwa ni kwamba ana maarifa mengi ameyakalia bila kuyatumia, huyo mtu hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri kwamba unapotoka hapa, kama hilo ndio lilikuwa tatizo lako, hakikisha yale maarifa yote ulionayo una design. Sisi viongozi tupo, yani kwa mfano mimi ukija naweza nikakudesignia kwamba kwa mahali kwa mtu huyu ukimpelekea vitu fulani, huyu tayari mnakuwa wote. Kwa hiyo nafikiri viongozi kwa kipengele hicho, naomba tu mimi niishie hapo, lakini niwasisitize kwamba kila tunachojifunza tujaribu kukiweka kwenye vitendo. Kwa hiyo kwa upande wa maarifa nafikiri niishie hapo, nije katika upande wa pili ambao sasa kiongozi Goodluck alielezea kidogo kwamba sasa sisi tunachokifanya, kwa nini Champion leo imekuwa the best. Mimi ninavyosema the best, na sijajua upande mwingine wa timu zingine labda ziko huko duniani na nini, ni kwamba ni kitu ambacho tumekiweka na tumekisimamia. Nashukuru nina viongozi ambao leo hii yani nikikaa naanza kuwaombea. Unajua inafika muda unamwombea kiongozi wako pasipo kujua yani ile moto wa kumwombea umetoka wapi. Na nachoshukuru Mungu kwamba kila siku tunazidi kupata viongozi ambao yani unasema ni bora huyu kuliko hata yule aliyekuwepo. Kwa nini? Ni watu ambao wamekuta tuna system na tulichofanya tumesimamia system na tunaenda na ile system jinsi ilivyo. Na sisi tumeshaweka msimamo na ni kitu ambacho tulikitangaza toka day one kwamba sisi tunachokiangalia hatushindani na mtu. Yaani kitu ambacho huwa nawahimiza hata viongozi kila siku kwamba hapa hakuna mtu ambaye anafanya jambo kwa ajili ya kushindana na mtu fulani. Hapa sisi wote tunashindana na ndoto zetu. Sasa imetuchukua muda gani kufanikiwa kwenye haya mafanikio? Imetuchukua, tumepitia challenge gani? Ni ukubwa wa ndoto ambao tuko nayo. Kwa hiyo sisi kitu ambacho mpaka sasa hivi tunakiheshimu sana na tunakithamini ni namna gani ya kuweza kujenga timu bora. Lakini ili uweze kujenga timu bora lazima ujikite kwenye kutambua timu ulionayo, ambapo ndio tunajikita kwa upande wa database, kwamba bila kuwa na database ni ngumu sana. Hata angalia serikali, ndio maana inapitisha muda wa sensa ili ijue kuna wakazi kiasi gani, unaweza ukatoa huduma kiasi gani, lakini wapi kuna pelea na wapi inabidi huduma itoke. So mimi ambacho naweza nikashare na nyie kwa upande wetu sisi, ambacho kiongozi Goodluck amesema pia niweze kukishare na mimi na nitaendelea kukisimamia mwanzo mwisho, ni kwamba lazima ili uweze kujenga timu bora, na sio kwenye hii platform, hata kwingine pia lazima uwe na database. Ndio maana hata ukienda kwa Mangi asubuhi au ukienda muda wote sasa hivi kwa Mangi, ana daftari lake anaandika kwamba leo hii nimeuza mafuta yamebakia kiasi gani, inabidi kesho niongeze. Leo hii nimeingiza labda mchele kilo ngapi, unaweza ukachukua muda gani kuisha, inabidi niwe nimeagiza mwingine. Kwa hiyo maana kila kitu anachokifanya ameweka takwimu kwamba hiki kiko hivi. Ndio maana huwezi kufika kwa Mangi hata leo ukashangaa unakuta kuna kitu wewe unakihitaji, labda sabuni imeisha. No, anajua kwamba ikifika muda fulani hii itaisha, niongeze nyingine, kwa sababu ana database, anafahamu taarifa ya duka lake liko vipi. Kwa hiyo hata huku kwenye mfumo wa biashara tunayofanya, kwa sababu leo tunaongelea platform ambayo Huwa namsikia sana kiongozi Joseph anasema ni platform ambayo imebeba sura ya vitu vingi. Yaani leo tunavyoongelea Forsage platform imebeba sura ya vitu vingi. Humo humo kuna sura ya network marketing, humo humo kuna sura ya local business, humo humo kuna sura ya masuala ya traditional business. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa combined, lakini sura ikabakia moja. Kwa hiyo unajikuta kuna vitabia vya vitu vingine tunavichukua ambavyo tukiviunganisha kwa pamoja ndipo tunakuja kujenga timu ambayo ni bora na tukafikia kwenye mafanikio. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumekiona ni cha thamani sana kwamba lazima kila kiongozi kuanzia kwenye juu. Sisi bahati nzuri tuna kiongozi wetu tunamuita master. Yaani yeye katika database hata aliyeingia leo, yani sign up iliyofanyika muda huu tunakaribia kuingia Zoom, tayari imeshakuwa recorded kwenye system zote na viongozi wote wanazo.
Na ndio maana kama ni ya kiongozi fulani, labda ni Mr. Samuel, lazima tumcheki. Oya, huyo mtu tayari ameshakuwa kwenye database, sema yupo ameshawekwa. Okay, itabidi utrace uangalie namna gani anapanda level. Kama kuna mtu fulani haonekani, kuna vitu fulani vinasumbua, aidha ni kwenye group, kwa sababu ya mfumo wa data tunajua namna ya kumshughulikia. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Sisi tunaamini kila mtu anaingia kwenye platform ana umuhimu wake, ana potential. Hiyo ndio teamwork, kwamba hatuwezi kufanikiwa sisi peke yetu, lazima tuwe tuna watu, na watu lazima tuendelee kuwapa hizo maarifa tulionayo, lazima tuwaonyeshe njia. Yaani sio na mgeni ameingia kwenu, ameingia kwako, alafu ulivyomkaribisha ukamwacha hapo kwenye kiti, hujamuonyesha anatakiwa uani ni wapi, hujamuonyesha akitaka kunywa maji atoe wapi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tunakithamini kwamba lazima kila mtu ambaye anatujoin kwenye timu awe kept kwenye database, na lazima tukaguane sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi nashukuru kwamba tunakifanya vizuri, na kwa sababu hata mkiangalia mfumo wenyewe, yani ni kitu ambacho sio tunakifanya sisi. Ingia kwenye platform juu, utaona kila siku ina rekodi kwamba kwa jumla tuko watoto wangapi. Nenda pale kwenye 24 hours, watu ambao wameingia kwenye system ni wangapi. Hiyo ni platform inatuonyesha mpaka na kila kitu. Sasa sisi tunachokifanya tuna duplicate, kwa hiyo hakuna kitu kipya. Kwa hiyo na hicho ni kitu ambacho tumekigundua kwamba tukikitumia vizuri kitatusaidia kuweza kujua ni kitu gani tunaweza tukafanya na ni wapi tunaweza kufikia yale mafanikio ambayo ni mazuri sana. Kwa nini? Mimi huwa naangalia kuna viongozi nakuta ana database yake watu watano tu. Nikimcheki lazima aanze kupitia pale kwenye database yake ajue nini kinaendelea. Upo kwenye group lazima tujue uko active. Ndio maana sisi tukiona uko kwenye group hauko active, tuna mandate ya kuweza kuondoa, kwa sababu unajua sio mwenzetu na sisi. Upo kwenye group umeenda sivyo matarajio ya timu, tunakuweka pembeni. Na ndio maana kuna watu wengi wanashangaa, kuna muda mtu ametolewa, kuna muda mtu amerudi. Hicho kinachofanyika kwenye database tunafahamu huyu labda kuna kitu fulani amemess up, ana timu yake ameshindwa kuisaidia. Unaweza kuwa ni kiongozi umebeba timu ya watu, haujawa responsible. Sisi tunajua namna gani ya kudili na wewe na namna gani kwa kutumia nini database. Lakini usingekuwa na database ni ngumu sana kuweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo viongozi, ili sasa uweze kujenga timu na sio kwenye platform yetu, nafikiri ni kwa kila kitu tutakachokifanya. Na ndio maana leo hii hata mlivyoangalia kwenye Bitcoin, ingia kwenye Coin Market Cap, kuna database tunaonyesha kwamba mwaka 2000 na ngapi Bitcoin ilikuwa inauza kiasi gani. Zile ni database. Kwa hiyo isingekuwa zinakuwa kept kule, wewe usingejua hata kama kuna mambo ya halving. Kwa sababu gani? Kuna database inakuongoza. Kwa hiyo ndio maana mimi hata viongozi na wa challenge kwamba akija naanza kumuuliza, nipe database yako. Sisi huwa tunaulizana kwa database, nipe database yako. Kuna mtu fulani na fulani, kwa nini hajapanda level? Kwa nini huyu hujamsaidia? Kwa nini hujafanyiwa hichi? Ili mwisho wa siku yule mtu, kwa sababu ulimwahidi mtafanikiwa, muweze kufanikiwa kwa pamoja. Na sasa hilo ni swala ambalo nafikiri sio kwenye hii platform, ni kwa kila kitu ambacho mtu akilizingatia na nafikiri tutaenda kufikia mafanikio makubwa, kwa sababu leo hii kitu tunachokifanya sio kitu kigeni. Tupo kwenye serious business, tupo kwenye business ambayo ni very smart, haikuhitaji mambo mengi ambayo yako huko nje, haikuhitaji uanze kuajiri watu, si mahodita, haikuhitaji si uanze kulipa makodi, si uanze kufanya vitu gani. So kitu kidogo tu ambacho wewe unafanya ni kukeep tu document ambazo ni very simple. Unaweza kuwa na kidaftari chako, andika. Kuna watu, una watu watano, jamani, umeshindwa kuandika hata kwenye karatasi. Una watu 10, 20, note somewhere, ili kosa wewe ujue progress ya watu wanakuaje, namba zao za simu zijue. Na ndio maana sisi ukiangalia uongozi wetu, uulize viongozi wetu, mimi naweza kukutajia kwamba kiongozi chuma cha Simiyu ana watu wangapi. Lazima ikifika muda nikaona jawa responsible, nitapiga simu kujua ni kitu gani kinaendelea. Hiyo ni mfumo wa kila kitu. Kwa nini? Ila usipofanya hichi kitu ni ngumu sana. Ndio maana umemsikia kiongozi wetu anatuuliza hapa kwamba anafahamu kwenye database tuko, kwenye Achievers tuko viongozi kadhaa. Sasa swali lake anajiuliza, kwa nini kwenye Zoom hatujafika watu 100? Sasa hilo ni swali ambalo kila kiongozi atakiwa atoke nalo hapa ajiulize kwamba kwa nini kwenye Zoom hatujafika watu 100 na tuko watu wengi sana. Na maana yake nini? Inawezekana kuna watu hawajapewa hizi taarifa. Na kwa nini hawajapewa taarifa? Kuna mtu anatakiwa awe responsible. Mimi bahati nzuri mimi kwenye timu yangu na watu ambao they are so complicated, muda mwingine unajikuta mtu yuko busy na shughuli nyingi, simlaumu. Sasa ukiwa unamkumbusha kumbusha, mwingine moyo unauma. Mimi kuna kiongozi siku moja nishaimpigia simu ya kiongozi, sikuoni kwenye Zoom. Alivyopokea simu yangu baada ya hapo aliniomba samahani sana. Akasema nilikuwa kuna sehemu natoka point A kwenda point B, nikajisahau, naomba msamaha. Toka hapo sehemu ona na miss kwenye Zoom. Kuna viongozi wengi kwenye Zoom labda za mchana. Inawezekana mwingine sio kwamba hajui, ni kwamba hajapewa taarifa. Inawezekana ulipomsaini hawakumpa maelekezo. Kuna watu wanasema kabisa, mtu kuta mtu amejoin hajamwambia kama huwa kuna Zoom ya saa 7 na mtu hajajua kama ipo. Lakini kama ukiwa unamfuatilia, unaangalia kwa nini mtu wangu haingii. Na wewe kama uingii, ni ngumu sana kwa viongozi wako kuweza kuingia kwenye hiyo training ambayo inaendelea. Kwa hiyo mimi katika kipengele hicho namshukuru sana kiongozi wangu Eva na viongozi wote wa Achievers. Yaani na nawashukuru viongozi wangu ambao wako chini wanaisimamia. Sisi katika upande wa viongozi wangu sisi tumegawana majukumu.
Yaani leo hii kuna kiongozi unamsikia anaitwa kiongozi Yohana, yule ni mtu wa ku-upgrade level. Huko champion umeshindwa ku-upgrade level kwa namna yoyote ile, hakuna msamaha. Na hicho kitengo ameshakisimamia na tumeshaona kinafanyiwa kazi. Kuna viongozi wenyewe ni kukeep kuangalia ni nani wale BUSD zimeondoka kwenye wallet. Utamkuta kiongozi Samuel hapo, yeye anajua kukonyoa mpaka kila wallet ya mtu, kujua ni kitu gani mle kinaendelea, kwa nini mtu haja upgrade level, BUSD zimepungua, amepokea malipo, ameshindwa nini, hajui mfumo, yuko nje ya system, amepoteza maneno yake, lazima aweze kuconsider vitu kuviangalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia na tunachoshukuru tumekiduplicate kwa watu wengi sana. Leo unakuta watu wakina Chuma cha Simiyu wanafanya vizuri sana huko walipo, akina kiongozi Regina walipo wanafanya vizuri sana. Leo tuna timu kubwa sana Pemba inafanya vizuri, wale watu tunawapa maelekezo na wanapata tunachotaka kufanya. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu tuna database. Inawezekana singekuwa na database singejua watu wanafanya vitu gani. Kwa hiyo kwa viongozi na kwa mgeni pia kwamba utatujoin, umeambiwa jukumu unalotakiwa kufanya ni lipi. Jukumu ni kwamba sisi tunachokifanya tunawashirikisha watu. So lazima uwe na hao watu unawashirikisha. The same unaofanya shughuli zako zote. Na ndio maana wewe bosi wako ana database, ndio maana asubuhi anaangalia ni wakina nani wangapi wameingia ofisini. Kama wewe umekosa, lazima ajue namna ya kukuwajibisha kwa sababu ana database. Lakini asingekuwa anajua ana wafanyakazi wangapi, asingejua nani ambaye hajaingia kazini, nani ambaye amechelewa, nani ambaye hajaingia kwenye meeting, ni kwa sababu ana database. Kwa hiyo natamani hicho ndio iwe msingi wetu imara wa kuweza kutufikisha kwenye haya mafanikio ambayo tunayataka, kwa sababu bila kufanya hicho ni ngumu sana. Mimi nishukuru kwa viongozi ambao tuko nao, ni watu ambao muda wote wako pamoja na sisi, lakini pia niwashukuru viongozi wote. Nafikiri kwa viongozi wangu ambao kwenye timu mbalimbali ni kitu ambacho wamekuwa wakifanyia kazi, na ndio maana leo hii tumeona community yetu inakuwa, na kwa sababu tunafahamiana. Na kwa nini tunafahamiana? Ni kwa sababu wote tupo kwenye mwavuli mmoja. Ndio maana ninapokuja kwenye swala la Achievers, haina kuangalia huyu ametoka champion, huyu sasa ametoka wapi, wote tunashirikiana kwa pamoja na tuna database ya pamoja, na tunachojua huko mbele sisi ni zaidi ya Forsage. Trust me. Kitu ambacho kiongozi Jose, kiongozi Guda akiwa anakisema mara kwa mara kwamba sisi ni zaidi ya Forsage, kwamba leo hii sisi tunaweza tukaamua kufanya jambo lolote lile na tukaweza, na ni kitu ambacho nimekiona kwa mshikamano tulionao, kwa uwezo tulionao, kwa knowledge tulionayo, sisi tunaweza tukafanya jambo kubwa sana. Na tunachoshukuru uongozi tayari upo unalifanyia kazi, na sisi mpango wetu ni sio kuishia tu kutengeneza hizo sui dola 136,475, no, ni kufanya vitu vikubwa na kufikisha watu katika malengo makubwa. Na tunashukuru kwa haya mafunzo tunayopata leo hii. Kuna watu wanahudhuria masterclass training ya kila Jumamosi. Ile ni sehemu ambapo una change mindset kwamba mafanikio ili uweze kuyapata lazima kwanza ufanikiwe kichwani. Leo hii kuna watu wameweza kubadilisha mindset. Leo hii kuna watu walikuwa na uvivu wanafanya kazi. Leo hii kuna watu wanaweza kuelewa kujifunza, walikuwa hawawezi kujifunza. Kuna watu wameweza kufocus, wameweza kuwa na dream. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi niseme ni wapongeze viongozi wa Achievers, lakini pia tujipongeze sisi viongozi wetu wote kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona tumekitii na tumeweza kuzingatia, na leo hii tuna mafanikio ambayo tunayaona na tunaelekea katika mafanikio makubwa sana. So katika upande wa database natamani kwa viongozi ni simple. Let me nione niwape mfano. Wewe una watu watano. Hivi unashindaje kuwa na kidaftari tu? Let's say kidaftari kidogo kwa unaandika. Champion sisi unaweza kufanya nini hicho? Una watu watano, sita, wa kwanza tafuta daftari, andika wale watu wako. Wewe unajua hata na level na tiki. Muda wote akipandisha naona tiki huku. Unajua hii ni rahisi kuweza kujua watu wako wameimprove kivipi. Kwa sababu kumbuka unavyo presentation unamwambia kwamba ukija tutaanza ku upgrade level, utatoka level ya labda ya kwanza utafika mpaka level ya 12. Sasa wewe mwenyewe mtu hujui kama ana upgrade, hujui amefikia level ya ngapi. Ndio maana sisi kiongozi tukikuita tukakuuliza database yako inasemaje, ukashindwa kuelezea, mimi huwa mara nyingi huwa sinaga maneno mengi. Najua hapo namna gani ya kudili na wewe na nikufuatilia ni namna gani ya kuweza kushape, kama ni kukuelimisha vizuri ili uweze kwenda kwenye mstari, kwa sababu sisi tunachokiamini sisi ni zaidi ya platform ambayo tunafanyia kazi. Sababu sisi tukishabadilika kitabia, tukishabadilika kimaono na kimawazo, tayari tunaenda kuwabadilisha watu wengine. Kwamba wewe huwezi ukategemea wale watu wa nje wabadilike pasipo kwanza kubadilika wewe. Kwa hiyo mimi viongozi ni pongeze kwa hilo ambalo tunalifanya kwenye upande wa kukeep hizi taarifa, na niseme ni kitu cha msingi sana. Lakini on top of that, ninavyomalizia ni kwamba hamwezi mkakeep taarifa bila kuwa na mawasiliano. Hilo ni jambo ambalo mimi huwa nalisisitiza mara kwa mara. Mara nyingi huwa nakutana na viongozi wangu, hata ninavyokaa nao, mimi huwa nawasisitiza sana kwenye taarifa. Kwamba leo hii sisi unaona tuna taarifa na kiongozi Goodluck. Ndio maana ilivyofika muda ule ambao unatakiwa aingie kwenye Zoom, ameingia, na sisi tumeingia kwa sababu tunawasiliana. Lakini tungekuwa hatujui tutaingia saa ngapi, hatuna mawasiliano naye, tusingeweza kuingia. Maana yake ninachotaka kumaanisha kwamba hata sisi pia tuhakikishe tunakuwa na taarifa kwa watu wetu. Na zile taarifa ni muhimu sana. Jua progress ya mtu inaendeleaje. Nenda mbali zaidi hata kimaisha. Juzi sisi tunashukuru kwa upande wa Champion, juzi kuna kiongozi wetu mahiri sana ameweza kujifungua.
Timu nzima wote wanajua, kila mwana champion ukimuuliza anaambia kuna kiongozi fulani kajifungua. Kwa sababu yani sisi tunaishi zaidi, yani ndio maana nasema ile platform ni zaidi. Asubuhi nilikuwa naongea na kiongozi fulani kwamba sasa tunaingiaje, sema kwanza tulia tulia, sasa tuende pale kichampion. Unaona? Kwa nini? Yani sisi tunaamini kwamba sisi ni zaidi ya platform. Na ni kwa sababu gani? Tunawasiliana. Huyu anajua kinachofanyika kwa huyu, huyu anajua kinachofanyika kwa huyu, huyu anajua anachotakiwa kufanya huyu. Na hiyo tunaifanya kwa sababu gani? Kwa sababu tuko kwenye database na tunatumia ile maarifa yote tunayoyapata kuweza kuhakikisha yanaweza kwenda chini na kila watu wakaweza kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi natamani kila mmoja niweze kushare naye ni kwamba bila kuwa na mawasiliano mazuri na watu wako ni ngumu sana, kwa sababu wengine umekuta mtu anakuja kumstua mtu wakati wa kuupgrade, kitu ambacho ni kibaya sana. Hapa katikati hamjawasiliana hata mmoja, unakuja kumuita bwana, imefika zamu yako upgrade, hicho kitu hakitakiwi. Ndio maana sisi huwa tunachokiheshimu kwamba hakikisha wale watu wako kama umewatambulisha kwenye platform ama umewakuta kwenye platform, hakikisha muda wote unawasiliana nao. Ndio maana sisi tuna desturi ya kukutana, tunawasiliana mara kwa mara, na nipende kuwapongeza Kings Family. Kwa mfano upande wa Kings Family, kitu ambacho mimi najifunza kwao, ile the way wanavyokutanika. Unakuta yani wamejaza kule Mwanza, si Nyakahoja. Wakifika pale najua kuna vitu wanashare, kuna energy wanapeana. Kwa sababu gani nasema mawasiliano ni ya muhimu? Ngoja niwape siri moja. Leo hii kuna watu tunafanya shughuli, wengine wameajiriwa huko kazini, hakuna mtu anayekupa moyo, anayekutia moyo, hakuna mtu anayekuambia kuhusu mafanikio. Lakini ukija huku watu ambao wanakutana nao wanakupa ile siri ya mafanikio, wanakupa moyo, wanakupa energy, inakupa nguvu zaidi. Ndio maana hata mimi muda mwingi utaikuta hata viongozi wangu, mimi nikikaa, mimi huwa kuna viongozi wananipa energy sana. Yaani naweza nikakaa nasema, sasa hivi naona kama vile nataka kuwa down, nitamcheck young billionaire. Hoya, uko wapi? Ataanza kuniambia aliko, ananiambia ile, yani ile kuongea naye tu najifeel, naona. Nitamcheck kiongozi ni Infinity, nitamcheck nani, ile inanipa energy. Lakini je, nikuulize wewe ambaye umeajiriwa, kuna siku ushajisikia down ukaanza kumtafuta mfanyakazi mwenzako akutie energy? Kitu ambacho hakiwezekani. Leo hii sisi ukija kwenye Zoom, mtu anakuambia mafanikio, anakuambia baada ya 2024 kwenye halving utakuja kufanikiwa, utabadilisha maisha yako. Nenda kule kazini. Haiwezekani. Kwa hiyo maana yake nini? Mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Kuna watu wengine leo hii wanatingwa na kazi ambazo zina keep busy. Make sure yule mtu unakuwa unawasiliana naye, mpe taarifa nzuri nzuri. Kuna wengine labda hajajua kinachoendelea, mfundishe. Unajua unavyowasiliana na mtu ndio unampa taarifa nzuri. Leo hii nimeongea na kiongozi asubuhi alfajiri tu, ananiuliza sasa, kiongozi, mimi nataka unielezee, yani kuna mtu nataka niongee naye amenifuadia kuhusu masuala ya crypto na Ukraine na Russia. Sasa nataka unipe zile nondo za kumpa. Tumeongea at least 40 minutes, nikawa nampa hints. Sasa huyu ukienda wewe muelekeze kuanzia hapa, alafu muonyeshe ukubwa wa thamani yetu, muonyeshe hiki na hiki, muonyeshe hiki na hiki. Alivyoenda amesema sasa nilivyofika, yani mpaka tumetoka pale tukaanza kufuatilia. Umeona? Maana yake yule mtu pasinge kuwepo na mawasiliano, inawezekana kuna vitu anataka aende amueleze, labda vingine vilikuwa sio, labda vingine alikuwa asingeweza kumuelezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo maana yake hiyo ndio kitu ambacho kimemfanya akaweza kuelewa. Kwa hiyo mimi viongozi kwa leo ninatamani mimi nishare mambo mengi, na hata hapa nilikuwa na figure out share yapi na yapi, lakini kwa angalau kidogo haya ambayo nimeweza kutoa, ni nishukuru kwa kupata hii nafasi. Mimi ninachoweza kusema, haya mambo niliyokuwa nikishare sio mafundisho na wala sio kwamba ninakupa maelekezo au nakupa ushauri, no. Ni kwamba yawezekana kuna sehemu ulikuwa unahitaji utumie ka kipengele kadogo tu, tumia hako, nenda kakawekeze kwenye timu yako. Kama ni mgeni ndio mara ya kwanza umealikwa, hujui kinachoendelea, hii ni community. Sisi ni zaidi ya platform tunayofanyia kazi. Kikubwa haya yote uliyoyasikia yaelewe, lakini kaa na yule mtu ambaye amekukaribisha, akufundishe vizuri mfumo unaofanya kazi. Na kama hajaelewa vizuri, wewe usione shida, huyu hapa hatuna wataalamu, hatuna watu wenye PhD, no. Atakupa source maalum, atakuelekeza mfumo wa mafunzo tunaotumia, atakuonyesha viongozi, kaa nao wasikilize kwa makini. Hiyo ndo namna watu wanavyokuwa matajiri. So kiongozi Goodluck, mimi nasema kwa leo nishukuru sana kwa nafasi niliyopewa, lakini kikubwa zaidi niwapongeze sana viongozi ambao tumeweza kuwa nao wote mpaka muda huu, na niwashukuru kwa nafasi ambayo umenipa, kwa muda wenu mlionipa. Naamini hayo niliyoyatoa yawezekana ya kuwa mimi kuna maelekezo mnapewa ambayo kila mmoja akiyatumia, trust me, leo hii tunaenda kufikia kwenye mafanikio makubwa. Kikubwa tujiandae, tukusanye BUSD za kutosha, tusiishie kuwa na taarifa. Tukusanye BUSD za kutosha, tujiandae kwa ajili ya halving ya 2024. Asante sana, nawapenda sana. Asante Mr. Goodluck, naomba nirudishe kijiti kwako.
Kiongozi Mwoleka, kwa kweli tunashukuru kwa insights ambazo umetupatia ambazo ni practical, ni experience, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa wa The Champions na ni kiongozi ambaye anafanya kazi, ni kiongozi ambaye amelea timu kubwa tangia imeanza, tumeiona mpaka leo imefika, na vitu vyote ambavyo amevionyesha ni vitu ambavyo viko practical, ni vitu ambavyo wanafanya. Nipo kwenye grupu la The Champions. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na ambavyo wamesema hapa ni kweli. Kweli wako serious na vitu ambavyo wamekubaliana. Yaani vitu walivyokubaliana lazima uvifate. Usipovifata ni hatari, wanaweza hata wakaachana na wewe au wakakuondoa kwa sababu hawataki mtu wa kuwavuruga. Ni kweli wamegawana majukumu. Kuna watu ambao wako kweli kazi yao ni kufuatilia database, kuna watu kazi yao ni kufuatilia kwa upgrade, kuna watu ambao ni kufuatilia kwamba kuhakikisha zile BUSD kama umeingia umekubaliana nao, basi maana yake ni lazima kuwe kuna utaratibu wa kumanage zile funds. Ni za kwako ndio, lakini una makubaliano na community na unafanya kazi kama community. Kwa hiyo community kama community ni jukumu lao kuifikisha kule wanapotakiwa kufika, na wanasema hawamwachi mtu nyuma. Kwa hiyo hawawezi kukuruhusu either useme staki uondoke au ufate kile ambacho wao wamepanga kama community, ambacho ni nia njema, ni kuhakikisha kila mmoja amepata. Kuna watu kabisa ambao kazi yao ni kufundisha, umeona. Kwa hiyo utaona wako wanazunguka wanafanya kila kitu, na kitu kikubwa sasa katika timu yao, hata katika grupu lao, kwa kweli hauwezi ukachoka yani lazima usome kila message, kwa sababu message zao zinakuwa ni za kujenga. Yani hamna, sio grupu ambalo halipo serious. Hawana mambo yani ya kuposti posti tu vitu ovyo ovyo, hapana. Wanaposti vitu kwa utaratibu. Kitu kikubwa wanaposti vitu vinavyohusiana na biashara yao. Cha kwanza, mtu akiwa amejiunga huwa wana screenshot ile picha ya ID yake, ile screenshot ya account yake, alafu inatumwa karibu Mr. fulani au Miss fulani katika kundi letu la Champions na nini na nini na nini. Maana yake pale ni kwamba wanaochukua database waichukue, na yeye yuko wapi na namba yake ya simu ni ipi na upline wake ni nani. Kwa hiyo watu wote wanamkaribisha yule mtu. Hapo hapo mtu aliyopojiunga, maana yake kuna mwingine lazima apande level ambaye amejiunga akapokea, basi itafuatia message, ongera mtu fulani kwa kupanda level ya 5 kwenda level ya 6, kwa kufunga level ya 6 X3, X4 karibu level ya 7. And hizo ndizo message zao zote ambazo zipo na utaona. Kwa hiyo yani hawana mambo mengi sana kusema kwamba, lakini kuna magrupu mengine ambayo ukifungua hata uwezi ukasoma, yani uwezi ukasoma message kwa sababu yani unaona kabisa kwamba ni hakuna mwongozo, yani hamna utaratibu. Lakini The Champions kitu wanachokueleza kwamba magrupu yao yako serious, yani ni sehemu takatifu ambayo wanahakikisha wanailinda na wanaga audio wenyewe, yani ni uandike message isomwe basi. Sasa kitu kikubwa ambacho kinawaongoza The Champions, walisha define taratibu zao na viongozi wanazisimamia. Yaani viongozi kweli wanasimamia kile kitu, ndio maana utaweza kugundua. Sasa viongozi ndio wanapaswa kuwa mstari wa mbele kubeba maono ya kundi na kuyafikisha. The Champions kwa hilo they are the best katika Achievers International. Viongozi, yani viongozi ukiwasikia akina Yohana, akina Samueli, sijui akina Kifaru, wale viongozi wote wale wako mstari wa mbele siku zote, yani wako mbele kuongoza, yani wako mbele, hawakai nyuma, wao wako mbele. Na sio hamna sio cha timu hii, timu ya Samuel, hii timu ya Namwandu, hii timu ya chuma cha Simiyu, The Champions ni wote. Kwa hiyo sio kwamba huyu mtu anakaa na kikundi chake, hapana. Wote wanakuwa na program ambazo zinahusiana na ni kwa sababu viongozi wote wanasei, na viongozi wa The Champions wana makucha, yani wana nguvu. Wakiamua kitu kimeamuliwa, yani hakuna mtu wa kupinga, hata uwe na nguvu namna gani, yani wakiamua wameamua, hamna mtu kupinga. Yani viongozi wana sauti, wanasikika, tufanye hiki, tufanye hiki, leo tusifanye hiki, tusifanye hiki, leo tutafanya hiki, tutafanya hiki, hakuna mtu kupinga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimekiona, na ndio maana mnaona kabisa hii timu ina future kubwa na itaenda kupata matokeo makubwa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ameongea kiongozi Mwoleka ambavyo tunaweza tukajifunza.
Timu nyingine zote tunaweza tukajifunza. Kila timu ina mazuri yake, yani kila timu ina strength zake. Kuna teams ambazo unaweza wako vizuri sana katika meetings kama alivyosema kiongozi Mwoleka, timu ya Kings Family ni watu ambao huwa wanakutana, yani ni watu ambao wameweza kuweka ule umoja, yani wanaonana, tuko hapa, njoo tupigie shule, umeona? Kwa hiyo yani kwa kweli hicho ni kitu kweli kinaonyesha yani jumuiya kweli inajengwa pale, na viongozi wao wana viongozi wengi, yani wengi wengi wengi, yani ukienda kila kona utawakuta ni wametapakani, wana nguvu yani ya kutapakaa, yani ile nguvu ile ya kuongezeka, umeona Kings Family wako nayo. Kwa hiyo the champions viongozi wale utawaona wanaweza sio wakawa wanakutana sana, hapana, lakini utawaona nguvu yao iko katika mtandao wa kijamii, sasa mtandao wa WhatsApp na kuweza kufuata kile kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, timu nyingine zote kuna vitu vingi ambavyo mmejifunza kutoka kwa kiongozi Mwoleka. Kikubwa ni kuwa na takwimu. Takwimu ni ili mfumo uweze ukafanya kazi, ni lazima kuwepo kuna takwimu ya community nzima, na hii takwimu inapaswa kuanza juu, yani inapaswa kuanza juu. Kwa mfano kama tunavyoongelea hizi timu The Champions au More Than Conquerors au Kings Family au Called to Greatness, ina maana yule wa juu, wale viongozi wa juu ndio wanapaswa kuwa na database yote kwenda chini, ili kila timu yoyote waweze kuibeba, na kila mtu anapaswa kuwa na database yake ambayo itamsaidia yeye kuendelea kukua. Na hizi timu zitakavyoendelea kukua, utakuta kwamba The Champions ziko tena mbili, Champions 1 na Champions 2, ambazo zinaendelea kwa sababu tayari ameshakuwa mengi. Kama Kings Family iko Kings Family Group 1, Group 2, Group 3, Group 4, mpaka sasa hivi wameamua kufungua, ambao wameamua kufungua nani, si kuna nani ambaye yuko ana share hapa, atakuja kushare siri zake ambazo hatupaswi kuziona. Wameamua kufungua group la Telegram kwa sababu wako wengi, inabidi wafiti kule. Kwa hiyo sasa kitu kikubwa kikubwa ambacho nawaambia ndugu zangu ni kuwa na database, na hii database inapaswa kuwa na jina la mtu, ID yake, namba yake ya simu, mahali anapotokea na kiongozi wao, yani kiongozi wao. Kwa hiyo kiasi kwamba mimi maga nikimuona mtu namuuliza kiongozi wako ni nani, anambia fulani fulani nani, yani timu yenu mko timu ya nani? Atakwambia Lightness. Tayari ushajua Lightness ye, kuna mtu yuko fulani sehemu fulani na fulani na fulani, huyu mtu inabidi apate msaada pale pale, inakuwa ni rahisi. Lakini tusipokuwa na database, maana yake tunaweza tukaona kuna watu hata hela zinawaruka, lakini huwezi ukajua ile account ni ya nani na huwezi ukasaidia. Kwa hiyo ina maana kitu cha msingi ni ile database ndio inayoenda kusaidia katika kukusaidia wewe. Na kitu kikubwa cha mwisho ambacho pia naweza nikaongezea hapo, The Champions ni timu ambayo ilianza timu ya Kings Family nahisi, alafu ikaja timu ya Focus, Future Focus ya kina Mr. Darius, alafu ikaja timu ya More Than Conquerors, alafu ndio ikaja The Champions. Yani katika zile timu nne, Champions ilikuja baadaye. Sasa The Champions wakati wanaanza, kuna vitu ambavyo tulikuwa tumejifunza. Yani tuliwaambia wasijiunge kwanza mpaka kuna taratibu inabidi wajifunze. Na nilishiriki kabisa katika kuwaandaa hawa watu kwa wiki nzima, tukishirikiana na kiongozi Eva kuweza kuwaandaa ili makosa ambayo yametokea huko kwingine yasiweze kujirudia, kwa sababu wanakwambia fanya makosa mengi kadiri uwezavyo, lakini usitumie nguvu zako, pesa zako kurudia makosa yale yale. Kwa hiyo kuna makosa ambayo tuliyafanya Kings Family, kuna makosa ambayo tuliyafanya The Show, ile Future Focus, kuna makosa ambayo tuliyafanya kwa Kings Family. Kwa kadiri unavyokuwa unaendelea, maana yake ni kwamba unajitahidi kuimprove yale makosa. Ndio maana wiki nzima tulikuwa tuko tunawafundisha taratibu. Kwa zile taratibu wao walizishika na wakaanza kufundishana Wakaanza kujenga msingi, ndio maana umekuwa ni msingi imara. Sasa community nyingine tunajitahidi kurekebisha yale makosa ambayo tulikuwa tumeyakosea. Na hivi vitu haviwezi vikafanyika bila viongozi kushiriki. Viongozi kwanza ndio wanapaswa kuwa na dira. Hii timu tunataka tuipeleke wapi? Hii timu tunataka tuifikishe wapi? Na tuifikishe lini? Na ni nini tunachokifanya kama timu, sio kama vikundi. Kwa mfano katika timu kukiwa kuna vikundi, kikundi havina coordination, ile timu kama timu haiwezi kawa strong, ila kutakuwa kuna vikundi vya watu ambavyo viko strong, lakini timu kama timu itakuwa haina. Ndio maana utakuwa unashangaa wale ambao wako juu kwenye timu pale, inawezekana hata wasipate hela, lakini huko chini hela zinaingia vizuri kwa sababu hamna coordination. Na wakati hizi hela zinapaswa ziende kila mmoja aweze kupata. Kwa hiyo ndugu zangu, nazidi kuwaomba kwamba mfumo wa Freedom 12 unapaswa kuangaliwa. Unapaswa tu kupitia na database yako kuangalia kwamba katika mfumo wako ni upi ambao umeenda. Hakikisha unawasiliana nao. Ikitokea imeshindikana, ni bora uanze mfumo mpya, bora uanze watu wapya, uendelee nao wapya katika mfumo wa Freedom 12, na wale wa zamani usiwaache, endelea nao kama kawaida katika mfumo wao, endelea nao katika mfumo wao huo huo, waende vile vile, lakini kuwa na watu ambao wanafanya vizuri. Nimependa sana kwa nadhani hata wiki ijayo naweza nikamwomba Mr. Darius, the champions, I mean our future focus. Yani ilifika sehemu akaamua kuvunja magrupu yote, yani kuvunja kila mtu achana na akaunti zako, tuanze upya. Wao wenyewe wakajiamulia, wakawa willing kuanza upya na kwenda katika mfumo unaofanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho ni siku ya leadership. Kesho tunaenda kujifunza mambo ya leadership, na siku ya Jumamosi tunafanya master class training. Kitu ninachowaomba, tusisahau ukubwa wa Forsage, tusisahau halving, tusisahau utajiri tutakaopata kwenye halving kwa kuweza kuimarisha Achievers. Achievers inapaswa kuimarika. Achievers ina timu nyingi ambazo ndio inazitengeneza. Kwa kila timu inapaswa kufanya vizuri ili Achievers community ifanye vizuri. Kwa sababu Achievers ikiwa ina watu hata 100 ambao wamekuwa mamilionea, yani katika watu, ikiwa na watu 100 waliokuwa milionea, ni rahisi sana sisi kuweza kujichannel wenyewe Tanzania na dunia nzima, na watu wote wakaweza kutuelewa. Lakini hii haiwezi ikaja hivi hivi, inakuja katika hizi timu zote kufanya kazi. Kwa hiyo zile timu zote ziweze zikaamka. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Mwezi mmoja uliopita kwenye Zoom palikuwa hapatoshi. Yaani mtu ukichelewa unakuta Zoom imejaa, inabidi ukae nje. Lakini sasa hivi kadiri siku zinavyoenda, tunavyotegemea watu wazidi kuongezeka, ndivyo watu wanazidi kupungua. Sasa hili swala sio la kwangu mimi, hili swala ni la kwenu viongozi. Viongozi kuangalia leo kwa nini watu wako hawaji kwenye Zoom. Ina maana the champions, kwa nini watu wenu hawaji kwenye Zoom? Kings Family, kwa nini watu wenu hawaji kwenye Zoom? More Than Conquerors, namuona kiongozi Godwin hapa. More Than Conquerors wako wapi? Au timu zako mpya ziko wapi? Shida ni nini? Kwa sababu haya hii ndo yani ndo shule. This is Achievers Academy. Achievers Academy unapata knowledge. Hii knowledge ndio inayotusaidia kutufanya tuwe better kila siku na kuwa vizuri. Kwa maana yake let us keep on increasing, let us keep on improving, ili kwamba tusiwe tuwe tunapiga hatua kwa kwenda mbele, sio kupiga hatua kwa kurudi nyuma. Kupiga hatua mbele kwa watu, idadi ya watu kuongezeka, kupiga hatua mbele kwa wallet zetu kuwa na hela, kupiga hatua mbele kwa kupanda level, na kupiga hatua mbele kuelekea kwenye halving. Kuelekea mwaka 2023 ndo siku ambapo tunakuwa tunaenda kununua cryptocurrency. Kwa dalili za utajiri zionekane leo. Leo ni mwezi wa tatu tayari, muda umeshafika mwezi wa tatu. Maana yake imebakia miezi 9. Tulikuwa tunahesabu miezi 12 imebakia. Tukahesabu miezi 10 imebakia, sasa hivi imeenda miezi 9. Huu mwezi utakata itabakia miezi 8.
Na kile ambacho dalili za mvua ni mawingu. Kama hatuwezi tukabuild msingi sasa hivi imara, baadaye hatuwezi tukapata matokeo imara. Lakini tukiendelea kubuild msingi imara, tutapata matokeo imara. Basi ndugu zangu, mimi naomba niwatakie usiku mwema. Leo ni birthday yangu, nitaomba tu mkiwa huko huko mniombee, yani mniombee huko huko. Kila mmoja niombeeni kwa Mwenyezi Mungu anipe nguvu, tuendelee kupambana, na mimi nitawaombea siku ya leo, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo katika hii birthday yangu mimi na wish kila mmoja apate ufahamu, utambuzi wa kilicho anachohitaji kufanyika na akifanyie kazi. Kwa sababu hata nikiwaombea mpate mafanikio bila kuwa na utambuzi, hamna mafanikio yote atakayodumu. Utambuzi, ile hekima, busara, ndio ile mafanikio yako utayafikia na mafanikio yako yatadumu. Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho nachowaombea, utambuzi. Tunahitaji fikra pevu na kila kitu kitaenda vizuri. Basi mi naomba niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuonane kesho. Na nashukuru sana kwa salamu zenu.
Kabla hujafunga usijipangie. Jamani, jamani, naomba kila mmoja ajiunmute ili kuweza kumpa jamani at least neno la baraka, happy birthday kiongozi Goodluck, kwa sababu amebadilisha watu wengi katika jumuiya yetu. Kwa hiyo ana deserve kupata baraka za Mwenyezi Mungu. Naomba mjiunmute ili tuseme jamani, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
May God bless you.
Happy, happy birthday, happy birthday kiongozi. Happy birthday, happy birthday.
Kwani wewe hapa niko kwenye nini?
Happy birthday.
Yes. Happy birthday. Tumefurahi sana. So proud and happy to be a blessed to many people. Kwa kweli Mungu azidi kubariki sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake na ajili ya wote. Happy birthday, happy birthday, Goodluck.
Hongera, hongera sana.
Happy birthday.
Yes.
And God bless you.
Birthday to you.
Happy birthday, Daddy.
To you. Happy birthday to you.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja, mapambano yaendelee. Woyo woyo woyo. Asanteni sana.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo.
Okay, bye bye, bye bye. Asanteni sana.
Bye.
Birthday wish.